2:14 inasema, am hasibtum an tadkhulul janna, au mnadhania nyinyi mtaingia tu janna, peponi. Wanaambiwa hao waumini wa kweli ambao Allah idhini yake hutumika kuwaongoza akawaelekeza kwenye haki. Yakitokezea mambo kama haya ya vurugu, misongamano, fujo kwenye jamii, waumini husema Allah si alituahidi tukishikamana na imani mambo yetu yatanyooka, yatakuwa mepesi. Mbona yanatufika yanayotufika? Mbona tunaingia kwenye misiba? Mbona matatizo yanazidi? Jawabu ya maswali mengi yanayokuja nyoyoni mwa waumini Allah akayajibu kwa kusema am hasibtum an tadkhulul janna, au nyie mnadhania kwa sababu mmeamini ndo muingizwe tu peponi hivi hivi kiulaini. Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, wala hayajakufikeni bado nyinyi yale ambayo yaliwafika wenzenu kwa sababu ya imani tu walopita kabla yenu. Wenzenu niliwapelekea mitume kama nilivyokuleteeni nyinyi mtume. Mitume wao niliwapa vitabu kama ambavyo mtume wenu nimempa kitabu. Dini ilikuwa ina gharama, ni ngumu, kama ambavyo na nyinyi kwenu dini ni ngumu, ina uadui mkubwa. Hii ndo sunna ya ulimwengu. Sasa wenzenu wameshika dini kwenye mazingira magumu, wakastahamili, wakasubiri mpaka wakapata ujira wa subira yao. Nyinyi mnadhania basi kwa sababu ndo wafuasi wa mtume wa mwisho muingie peponi tu kiurahisi, kiulaini. Am hasibtum, au mnadhania an tadkhulul jannata, kwamba nyinyi muingizwe tu janna, peponi. Walamma yatikum, na hayajawafikeni bado mathalu alladhina khalau min qablikum, mathalu alladhina min qablikum, hayajakufikeni yale ambayo yaliwafika waumini wenzenu waliopita kabla yenu. Yani nyie muwe wateule, mukae duniani kwa raha zenu, msiguswe, msipate tabu, halafu mkimaliza hapa mwende peponi. Wenzenu waliopita kabla yenu, massatuhumul ba'sau, yaliwafika mashaka, mateso mengi. Pamoja na kwamba waliikubali dini ya Allah, walimpwekesha Mola wa ulimwengu, lakini dini waliishika kwa tabu sana. Waliishika dini kwenye upinzani mkubwa, kwa hiyo waliteswa. Wadharau, na yaliwafika madhara makubwa kwenye miili yao, maradhi na vitu vinavyofanana na hivyo. Wazulzilu, na walitikiswa kwenye imani zao, yani walitikiswa kiimani kabisa. Hata yakula rasulu, mpaka mtume wao akawa anasema, walladhina amanu ma'ahu, na wale waumini walioamini kwa dhati pamoja na mtume wao, yani kuanzia mtume na wafuasi walifikishwa mahala wakasema, mata nasrullah, nusura ya Allah itakuwa lini? Allah alisema atatupa nusra, hii nusura ya Allah iko lini? Akamalizia Allah aya yake hii kwa kusema, ala inna nasrallahi qarib, tambueni nusra ya Allah haiko mbali, ipo karibu nao sana. Aya hii ilishuka wakati mgumu sana Madina pale, wakati wa vita vya Khandaq au inaitwa vita vya Ahzab, vita ambayo jeshi lililokuja kupigana na Waislamu wa Madina halikuja kupigana, lilikuja kupiga na kuivuruga Madina yote mpaka wahakikishe wamemuua mtume na hii dini yake aliyokuja nayo, kwa sababu hawaitaki, waitoweshe kabisa. Idadi ya jeshi lililokuja kuipiga Madina, jeshi la muungano, ni kubwa kuliko raia wote wa Madina, wanaume na wanawake na watoto wao.
Kwa hiyo nchi iliingia hofu kwa sababu ya hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na rai iliyotoka kwa kiumbe wake Salman al-Farisi. Alipoangalia jiografia ya Madina na taarifa za uhakika zilipothibiti kwamba kuna kuja jeshi kubwa, maandalizi muda wake wa kujiandaa mdogo, wakaona basi tufanye ulinzi kwenye maeneo muhimu ambayo ndiyo yanayopitika kiurahisi. Na aina ya ulinzi waliofanya, walichimba hilo handaki. Mji wa Madina sehemu nyingi umezungukwa na milima, kwa kupitia njia nyingine inakuwa si rahisi majeshi ya wapanda farasi kupanda hiyo milima. Njia ambayo wanaweza wakapita na farasi wao au wanaoenda kwa mguu kwa ulaini ni moja tu. Kwa hiyo huku kwenye eneo ambalo wanaweza wakapita ndo kukachimbwa handaki, na wenyewe wenyeji wa Madina wakakaa upande wa ndani ya mji, na wale wageni wakawa walipofika huko nje wakakabiliana na hilo handaki. Ikawa ni kutizamana na kutumia silaha za kurembea kama mishare, mikuki na nyinginezo. Mazingira yalikuwa yamewalazimisha watu wa Madina waingie kwenye njaa. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati walisibiwa na njaa, kwa sababu ndo hakutokeki, wamezingirwa, wamo ndani tu. Na maadui wakasema tuwatizame, wamejiweka kwenye mtego wenyewe, hapa tutakaa hapa mpaka kieleweke. Wakapiga kambi nje kule. Kwa hiyo walioko ndani ya Madina hawawezi kutoka na walioko nje ya Madina hawawezi kuingia. Kwa hiyo njaa ilikuwa kubwa na ilikuwa ni kipindi cha joto kali. Hali ndo kama hivyo, mazingira ya hofu, woga. Wanajua hawa wakipata mpenyo wakiingia hapa Madina habaki mke, mwanamke wala mwanamme wala mzee wala mtoto, watavuruga kila kitu maadui. Kwa hiyo kama alivyoisifia hiyo hali Allah asema, wadhaqat alaihimul ardu bima rahubat, ardhi pamoja na upana wake waliiona ni ndogo kiasi watu sasa walalamike, sisi si tuko na mtume wa Allah, si analingania dini ya haki, Allah si muweza wa kila kitu, Allah akiombwa si anajibu, tunamuomba sana, mbona hii hali haimalizii mwenyewe akatupa amani? Masuala yataibuka mengi sana, lakini jawabu ya maswali mengi Allah akawaambia waumini, am hasibtum an tadkhulul janna, au nyie mnadhania ndo muingizwe tu peponi kwa sababu mmeamini, basi muingizwe tu peponi. Walamma yatikum mathalu alladhina min qablikum, na hayajawafika nyinyi bado yale yaliyowafika waumini waliopita kabla yenu. Muingizwe nyinyi peponi kabla hayajawafika yaliyowafika waumini waliopita kabla yenu. Am hasibtum an tadkhulul jannata, au mnadhania nyinyi ndo mtaingia tu peponi. Bal maana yake dhanantum ya ma'shara almu'minin, nyinyi kongamano la waumini munadhani an tadkhulul jannata, kwamba nyinyi ni watu wa kuingia peponi tu, biduni ibtilain, bila ya kupewa mtihani wowote, biduni ibtilain wa mtihanin wa ikhtibarin, kabla ya kufanyiwa jaribio lolote, mtihani wowote, kuingizwa kidogo katika kipimo. Nyie muingizwe tu kama wateule, maana yake ndo umma bora, basi ndo duniani muishi kwa raha na alafu mwende peponi. Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na hayajawafika nyinyi bado yale ambayo yaliwafika waumini wenzenu walopita kabla yenu. Yani muingizwe peponi, walhalu lam Yanilkum mathalu ma nala man sabaqakum, muingizwe nyinyi peponi kwa urahisi bila ya kukufikeni yaliyowafika waumini waliopita kabla yenu. Minal mu'minina, katika waumini waliowafata mitume waliotangulia, kabla hayajawafika yaliyowafika wao. Minal mihani shadidi, katika mitihani migumu. Pamoja na imani yao waliingia kwenye mitihani migumu. Walam tubtalu bimithli mabtuliu ma bimithli mabtalau bihi, nyinyi muingie peponi kabla hamjapewa mitihani mfano wa mitihani waliopewa wao. Maana sio waumini tu wa kawaida. Huku nyuma tumesoma hata habari za Mtume Ibrahim, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna, kumbukeni tulipompa mitihani mja wetu Ibrahim ya aina mbalimbali, kafaulu yote, kaitimiza yote, kafanya vizuri. Baada ya kufanya mitihani mingi migumu, aliyemtahini ndo akamwambia inni jailuka linnasi imama, nimekufanya wewe uwe ndo kigezo, mfano, imamu, kiongozi kwa wanaotaka kuja kwangu, nikawasifia imani, nikakubali kuwa ni waumini, wakuige weye. Imamu ni mwenye kufuatwa, imamu huwa ni mfano. Juila al-imamu liutamma bihi, imamu kawekwa ili watu wengine wamfuate yeye. Kwa hiyo hata pamoja na unabii wake na mapenzi yake makubwa kwa Allah, lakini maisha yake yalikuwa ni majaribio matupu, tena makubwa makubwa. Sasa nyinyi mnadhani muingie peponi hivi hivi tu, mkeshasema tumeamini basi mkubaliwe mmeamini, mambo yawe rahisi tu? Hapana, haiwi. Kozi ndo ile ile na mitihani lazima kwenye kozi. Mwisho ndo unapewa matokeo kama umefaulu kwa kiwango gani. Hamwezi kwenda peponi kabla ya kukufikeni yaliyowafika wenzenu waliopita kabla yenu. Am hasibtum an tadkhulul janna, au mnadhani nyinyi mtaingia tu peponi. Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na wala hayaja kufikeni nyinyi bado mfano ya waliowafika waliopita kabla yenu, kabla hamjajaribiwa kama walivyojaribiwa. Minan nakabati, katika mambo magumu walipita kwenye mitihani migumu. Masathumul ba'sa'u, wenzenu yaliwapata mateso. Albas ni mambo yanayotaalaki na uvunjifu wa amani, vita, uvamizi, watu wazima wenye miili yao kamili wakateswa mpaka wakabaki na ulemavu, yaliwafika hayo, au wengine wakapoteza maisha. Wadharau, na walifikwa na madhara ambayo ni maradhi yakadhuru miili yao. Wazulzilu, na wakatikiswa. Hili ni suala la kiroho kwenye imani. Sasa mtu kupimwa imani yake, huyu kaamini kweli